Funga Yanga mbovu, mtaifunga Yanga ipi? Maoni ya wadau na mashabiki wa Simba.
Kwa ile mbovu ile Yanga Sasa kuna mabadiliko gani labda mpaka mkaite mbovu?
ndio wanavyosema.
Si ndio Yanga ambayo nyinyi mnaisifia kwamba Yanga ina quality, Yanga bora, mkikaa kwenye vipindi vyenu vya michezo, oh, Yanga hii sijui level hii mpaka Simba afikie sio leo. Hii level tunaiona sipo juu. Yanga baya ni leo ishakuwa mbovu tena, si ndio mdogo wangu? Yanga mbovu. Simba sisi unajua kuna kitu tunashindwa kutuelewa. Yanga sisi wanatuwini nje ya uwanja sio ndani ya uwanja. Yanga anatuwini nje ya uwanja sio ndani. Mechi dabi zote Yanga ambazo wanatufunga sisi. Dabi pekee anachezea mpira mkubwa ile dabi wanatufunga goli 5 peke yake. Dabi zote mpira mkubwa tunacheza sisi, wanatufunga nje ya uwanja. Jana umeona quality ya wachezaji mmoja mmoja, kwa Magari basi ana quality kubwa. Ahoua ana quality kubwa. Nani Luemba ana quality kubwa. Ukimwangalia Selemani Mwalimu ana quality kubwa. Jana tumewachezea uwanja nusu uwanja kwa dakika 40 nzima nusu uwanja. Quality ya wachezaji wa Simba wamejiandaa wao nje ya uwanja, wamejipanga nje ya uwanja. Fitina wamedili na waamuzi, haina shida. Ila uzuri Rais Karia alisema mwamuzi ataharibu mechi, tutakutana mahakamani. Sisi tutamwandaa wakili wetu tayari. Tumeshamwandaa Kibatala Jumanne kesho.
Kibatala.
Mapema tena hiyo Kibatala mahakamani hiyo. Kwenda kuwapeleka jopo la waamuzi wote kwenda kuangalia sheria gani waliotumia kile kibendera kunyanyua eti ile sio goli, wametumia kigezo gani?
Mandala wanasema yale magoli aliyoyakosa Loemba kama angefunga pengine msingekuwa mnazungumza lawama za muamuzi.
Kweli yale magoli tungeshinda tusingekuwa tunalaumu saizi lawama za muamuzi. Lakini nakwambia Yanga wanacheza nje ya uwanja, waliutembea ule uwanja kutwa nzima, siku tatu wanaochezea ule uwanja. Huwezi amini, Luemba akifika kwenye goli, akipiga goli linahamishwa linahamia pembeni. Akifika kwenye goli akipiga linabonyezwa chini goli hivi. Kwa hiyo tumeshindwa kupata matokeo jana, ila fresh tukutane. Ila kwa taarifa ambazo ninazo za ndani. Kwanza Pacome haumwi. Msijidanganye kama Pacome anaumwa. Haumwi. Na ndio maana nisikilize. Na ndio maana Pacome kipindi anaenda alifanya hivi. Alifanyaje vile?
Tawachinja.
Alichinja. Ulimuona jana? Kwa nini achinje? Wewe ujiulize maswali. Pacome kamuomba kocha wake, kamuomba kocha. Kocha naomba kwenye dabi usinipange hata sabu mpaka Ahoua aondoke. Kwa sababu nikicheza na Ahoua uwanjani nitaonekana kituko, kichekesho. Kasema sitaki, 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 sitaki.
Mandala, Pacome alisema
sitaki unipange.